Luka 11 mstari wa 5. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinisumbue, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi toka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa hatoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, atatoka na kumpa kadri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba?
Tufike hapo.
Okay.
Hebu rudia mstari huu wa mwisho. Mstari wa mwisho. Kuna hiyo mstari wa mwisho, I think ni wa 10. Mstari wa 10.
Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, tuomba ukabariki neno lako, tuseme, nena nasi jinsi vile utakavyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, toa ufunuo wa ajabu ni kwa ajili ya neno hii katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ananena na wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane, akamwambia ya kwamba mimi niko na rafiki ambao ameingia kwangu usiku wa leo na sina kitu ya kumpatia. Kwa hivyo huyu rafiki akajua ya kwamba mimi niko na rafiki mahali, kwa hivyo nitakapomwendea ule rafiki ninajua ya kwamba atanisaidia. Na hii Biblia inatuambia ya kwamba aliingia pale usiku wa manane. Usiku wa manane ni saa ile usiku umeenda sana, masaa imeenda sana. Lakini wakati huyu rafiki alivyotembelewa, akajua ya kwamba labda alikuwa na marafiki wengi, akajua ya kwamba huyu nitakapomwendea ninajua ya kwamba haja ya moyo wangu itatimizwa. Lakini sikia vile rafiki yake alimwambia. Akamwambia ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba akamwendea usiku wa manane, akamwambia rafiki yangu, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika nyumbani mwangu atoka safari ya mbali, nami sina kitu ninaweza kumpa. Kwa hivyo alijua ya kwamba wakati alikuwa anaamka aende kwa ule rafiki yake, alijua ya kwamba atampatia. Na wakati alienda pale, mambo haikuwa vile alikuwa anafikiria. Akaenda akakuta vivingine. Ni kwa sababu huyu rafiki yake naye anamwambia ya kwamba mstari wa 7, anamwambia ya kwamba naye yule rafiki yake ako ndani, na yule wa ndani akajibu akasema, usinitaabishe. Sawa, alikuwa anaona kana kwamba ni rafiki, lakini nataka ushike ya kwamba vile jibu lake lilivyokuwa. Akamwambia kwamba usinitaabishe, mlango ushakuwa kumefungwa, nasi tumelala kitandani na watoto wangu, siwezi ondoka nikakupatie. Nataka ushike, si ati ya kuwa na mkate, si ati ya kuwa na ile mikate ya kupeana, lakini anasikia anamsumbua. Huyu amekuja saa 8 ya usiku nimelala, anataka mikate, mimi nikaamke nikampatie. Kwa hivyo ninataka tushikane hapo. Hii mikate ilikuwa, lakini huyu anasikia uzito wa kufanya nini? Wa kuamka kitandani akaweze kumpatia. Sikia vile Biblia inasema. Inasema ya kwamba siwezi ondoka nikakupa. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa ataondoka. Sasa ninataka sasa tuanze hapo. Biblia inasema ya kwamba akamwambia hata anasikia ungumu wa kuondoka akaweze kumpatia ile mikate. Hata kama mikate iko, lakini kuna uzito hapa ya kwamba ninasikia siwezi toka nikakupatie. Nasikia ya kwamba siwezi fungua ule mlango Nikaweze kukupatia ile mikate. Lakini hapa ninataka ujue ya kwamba yule rafiki yake ametoka kule, ametoka akijua ya kwamba hapa ndio ninaweza pata msaada. Kwa hivyo huyu akienda kumjibu amwambie ya kwamba mimi sikuji kukupatia. Huyu naye akaamua ndani ya moyo wake, hata kama ukuji kunipatia sitaondoka. Ndivyo Biblia inasema. Biblia inasema ya kwamba, I think ni mstari ni wa 8, na waambia ya kwamba ijapokuwa aondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile atakaa asipoacha kumuomba. Huyu rafiki yake akajua ya kwamba sitaondoka mahali hapa, wewe utalala na utaamuka utanipatia. Ni kwa sababu ako nayo, ako na ile hali anaweza timisiwa. Lakini huyu mwingine ni kwa sababu anaona kana kwamba anamsumbua, anaona kana kwamba hii haiwezekani, lakini ule ako nje anajua inaweza wezekana. Na ndio Biblia inasema ya kwamba hakuondoka, hakuenda hata baada ya kuambiwa ya kwamba sisi tumelala na mimi sina haja ya kukuja nikaweza kufungua mlango nikaanze kukupatia. Lakini yule ako nje akajua ya kwamba mimi niko hapa nje nikingoja tu, ninajua ya kwamba nitazidi na kukuomba, nitazidi na kukusumbua, ni kwa sababu utakuja tu na utanipatia. Hakuvunjika moyo, akajua ya kwamba nitazidi na kukuomba na kukusumbua mahali hapa mlangoni. Ni kwa sababu tunajua ya kwamba wakati wote mlango unapobishwa hauwezi pata amani. Kwa hivyo ule jamaa alikaa pale akajua ya kwamba siondoki, ni kwa sababu sijapata kile ninahitaji, sitaondoka. Na niulize swali asubuhi ya leo, ni mara ngapi tumeondoka kama hatujapata kile tunahitaji? Ni mara ngapi umeomba ukaacha maombi ukiwa hujapata kile unahitaji? Ni mara ngapi tumeondokea hali tukiwa tukaziacha kana kwamba asiyasuluhishwa? Kwa hivyo Biblia inazidi na kusema, Biblia inasema ya kwamba kwa vile hakuacha kumuomba, akaondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Ikafika akasikia kana kwamba amemsumbua, ikafika kiasi ya kwamba hata usingizi hawezi pata. Na ndio Biblia inatuambia ya kwamba akaondoka ili amutimizie haja yake, aache kumsumbua. Ni mara ngapi tumeenda mbele za Mungu tukamuomba tukaacha? Ni kwa sababu kana kwamba unaona kana kwamba umekaa sana, lakini ule hakujali baridi ya usiku, hakujali hatari za usiku, lakini alijua ya kwamba kile nimekujia ni lazima nitaipokea. Atukuzwe Bwana na kanisa. Akajua ya kwamba kile nimekujia katika hii nyumba lazima nitaenda nayo. Na sisi niulize kanisa, ni mara ngapi umevunjika moyo? Na baada ya kuvunjika ile moyo, si ya kwamba umepata, hujapata, sijapata, lakini nimevunjika moyo. Ninaamini ya kwamba anaitwa rafiki, hatujaambiwa jina yake. Ninaamini ya kwamba kama huyo rafiki wakati aliambiwa ya kwamba tumelala, angevunjika moyo. Hata ule rafiki alikuwa amemwacha nyumbani, angelala njaa. Lakini yeye alizidi na kuomba, alizidi na kubisha ile mlango, alizidi na kutochoka. Akajua ya kwamba ninaposimama hapa ninaamini ya kwamba ninaenda kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba ni vizuri kujiuliza, ni mara ngapi nimechoka? Ni mara ngapi ninasikia ya kwamba siwezi endelea tena? Na labda ulikuwa ukingoni ukafike, lakini wewe unachoka. Unaona kana kwamba umeambiwa tu ya kwamba amelala, nimepumzika, usinisumbue. Hiyo inakuvunja moyo. Ustahili kuvunjika moyo mpaka ukapokea. Na ndio huyu Biblia inasema ya kwamba hata ilifika mahali Akaona kwamba hii kusumbuliwa kumekuwa sana, hii kusumbuliwa sitaweza hata kustareheka, sitaweza hata kulala vyema, ni kwa sababu huyu jamaa ananisumbua. Na wewe jiweke hapo ukajiulize, asubuhi ya leo nimeenda kwa Mungu na haja hii imetimizwa ama nimevunjika moyo kama haijatimizwa? Na ndio Biblia inasema ya kwamba nami nawaambia, mstari wa 9, Yesu Kristo bado anaendelea na kunena na wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hatafunguliwa. Na ndio Biblia inasema ya kwamba ati uendelee, press on, endelea, usichoke. Ni kwa sababu watu wengi tuko katika zile hali tuko nazo ni kwa sababu ya kuchoka. Umeomba mwaka mmoja umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata si mwaka, unaomba tu, ni kaa ile ya kukula. Ujaingia ndani ukaitisha ukasema hii hitaji mpaka saa ile itatimia ndio nitaenda kwa ingine. Hakuna kitu huwa kinaleta furaha ukijua ya kwamba sikuwa na hii na nimeomba mpaka nikapata. Ama hamsikiangi furaha kama mimi? Kuna vyenye mtu anasikianga anafurahia wakati unapoomba kitu, wakati unapoombea jambo na unaona ile jambo ikitendeka, mtu hupatwa na furaha nyingi sana. Ama ni mimi nasikianga furaha? Unasikia kumbe naweza hata omba ingine na ikatendeka. Na ndio Biblia inatuambia ya kwamba Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake ati ombeni, ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kana kwamba ule rafiki wakati aliambiwa tumelala angevunjika moyo na aende akaambiwa rafiki yake, hata kule nilikuwa nimeenda wamelala, lakini alijua ya kwamba sitatoka hapa bila mkate. Na sisi ni mara ngapi tumetoka bila mkate? Kwa hivyo huyu alikuwa na hekima, akajua ya kwamba hata kama tukutapambazuka, nikiomba hii mkate ninajua ya kwamba nitapata hii mkate. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Na ni mara ngapi wewe imefika mahali ukaona kana kwamba sasa hii haitawahi wezekana, haitawahi wezekana. Kwa hivyo wacha tu iende vile itakuwa, vile ilikuwa iende. Na ninakwambia vitu zingine, wewe mwenyewe usiposimama kwa maombi, mimi siwezi kujua vile wewe unafinyika, na wewe huwezi jua mimi vile ninafinyika. Kwa hivyo kila mtu, kile kiatu kinakufinya wewe ndio unakijua, na mimi ile kiatu kinanifinya mimi ndio ninakijua. Kwa hivyo ni wewe usimame uulize ya kwamba nimeomba hii mwaka na hii jambo haijatimia, ni kuachilia, nitaachilia ama nitaendelea mpaka nione kumekuja suluhisho. Ni mambo mingi sana, ukiangalia ni mambo mingi sana tunaombanga na suluhisho inakosa kukuja, na wewe unaachilia tu ama mimi naachilia tu. Na wakati tunapoachilia ni vizuri kujiuliza, juu nimechoka na nimeachilia, ni nani atakayesimama katika hiyo pengo? Bwana asifiwe. Unajiuliza, nilikuwa naombea hii, nilikuwa naombea familia yetu, ni kwa sababu ya hii na hii, na nimechoka. Vizuri wewe unajiuliza, ni nani atakaye kuja kusimama katika ile pengo nilikuwa nimesimama? Na labda umechoka, saa ile mwenye kuleta haja amechoka na wewe. Unajua kuna vyenye unaweza sumbuliwa na unaweza sumbuliwa na mtu mpaka ukaona kana kwamba hebu acha nimpatie kile anatakanga tu tuachane. Ni kwa sababu huyu mtu akupatie amani, huyu mtu anakusukuma, anakuuliza Na ile kitu nilikuomba ulisema aje? Unakaa anakuuliza, "He, na kwani ulisahau?" Bwana Yesu asifiwe. Sio kaniko ati kana kwamba yeye anajua ya kwamba kuna kitu unaweza mpatia, na hiyo kitu yeye anaamini ya kwamba ataachana na wewe siku ambaye utampatia. Hivyo ndivyo nasi tunastahili kuendea Mungu wetu, tukijua ya kwamba si ati hajasikia, ni wakati wake. Ni kwa sababu sasa ukiomba na uende ulale na upumzike na uone kana kwamba haitawahi timia, kwani ni nani alikuwa anaaja? Si ni wewe? Kwa hivyo Mungu atabaki kuwa Mungu, na kuna ule naye aondoki, kwa hivyo atatimiziwa. Na ndio unaona katika nyumba ya Mungu watu hawafanani. Wewe ulichokea njiani, kuna mwingine naye aliamua ya kwamba sitachoka mpaka ikatendeke, sitachoka mpaka ikatimie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri nimeenda niseme ya kwamba wakati wote tuko katika nyumba ya Bwana, ni vizuri wewe unajiuliza, na hii maombi nimepiga kutoka Januari mpaka Disemba, nimeona nimejibiwa. Saa ingine ni vizuri, saa ingine unajiuliza kama maombi imejibiwa. Si Paulo amesema yeye apigi ngumi hewa. Kwa hivyo ni vizuri kujiuliza, nimeomba kutoka Januari, labda nimejifunga kutoka Januari kwa sababu ya hii kitu na imetendeka. Haya, na hata kama haijatendeka, ninahitaji nikafanye nini? Ninahitaji nikafanye nini? Sihitaji kuchoka. Kama ni hiyo kazi kila asubuhi unaamuka unaitangazia, unaiambia vile unataka, unaiumba vile unataka, unaiumba, unainenea vile unataka wewe, kwa sababu iko na masikio. Kama ni hiyo biashara iko na masikio, hakuna kitu haina masikio chini ya jua. Unaitangazia, unaiambia ya kwamba kama ni hizo kuku, kama ni hizo zangu, naenda hapo ninaziambia, na hamutagi siku hizi na mutataga, lakini nikichoka na asitagi na ziko kwangu, ni nani atakuja kuzitangazia? Hakuna. Kwa hivyo hata wewe ile ombi umeomba mbele za Mungu, ni wewe ujue ya kwamba ni mimi nita press on, ni mimi nitasukuma mpaka matokeo ionekane. Bwana asifiwe. Na ndio Biblia inazidi na kusema ya kwamba, kwa kuwa naye atafutaye huona, naye ambishaye anafunguliwa. Huyu rafiki alienda akambisha na akasumbua na aka make sure ameenda na kile ambao alikuwa ameendea pale. Sisi tunaenda tunabisha, ama unaenda ukijibiwa ya kwanza unavunjika moyo. Na hii safari, in fact hii safari ya mbinguni itaki watu wanavunjika moyo haraka. Ama unachukua challenge za watu wengine, ama ukiona kana kwamba wewe umechoka, usidhani wote wamechoka. Kuna mtu ameamua. Kuna mtu ameamua hii nayo nitapata. Hata kama ipatangwi na watu wengine, hii nayo nitapata. Kuna mtu ameamua, ako kanisani ameamua, amesema sitakuachilia. Sitakuachilia Mungu. Sitakuachilia mpaka nione umenitendea. Sitakuachilia Mungu, nione umenibadilishia jina. Sitakuachilia Jehova, nione umenibadilishia hali. Kuna hali zingine tunakaa kwazo ni kwa sababu ya kuchoka. Bwana asifiwe. Kuna hali tunakaa kwazo ni kwa sababu ya kuchoka. Na kama ungechoka, ile hali ungekuta ya kwamba imeondoka. Lakini kwa sababu wewe ulichoka na ukastareheka, ndio kwa sababu unajikuta tuko kwa hali zingine hatuondoki. Uliomba ukachoka, ukatafuta hii kitu ukachoka. Sasa wewe uko tu umechoka. Kwa hivyo wewe ukichoka, ni nani atasidi na kukuombea? Na mimi huwa ninasema unaweza kuwa unatuma prayer request everywhere. Hata wengine wako na partners wa kuomba. Lakini wacha nikuambie, maombi yako ni muhimu sana. Ile maombi wewe unasimama, ni wewe unajua ile kidonda uko nacho kwa moyo. Ni wewe unaweza enda mbele za Mungu ukamulilia, ukamwambia Mungu, wakati utakaponitoa katika hali hii, wakati nitakaoona Jehova Mungu wangu umefungua huu mlango, nitakuwa na jambo la kushukuru. Wewe ndio unajua. Bwana asifiwe. Lakini inafika mahali unaona kana kwamba, kwani kuna wengine wanasikiangwa na Mungu, kwani hizi zangu hazifikangi? Ni wewe hujajifanya, inaitangwa hujajifanya kuwa crazy. Yaani wewe hautataka kujua vile kutatendeka, lakini unajua ya kwamba kutatendeka. Utataka kujua kutatendeka haji, lakini wewe uko hapo ukijua hii nayo itatendeka, hii nayo itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kuingia asubuhi ya leo katika maombi, ukajiulize ya kwamba ni maombi ngapi nimeanza nikakosa kukamilisha? Ni maombi mangapi umeanza ukachokea barabarani bila hata kupokea? Ni kwa sababu ni nyingi sana zile ambao tunachoka kabla hatujapokea. Na hiyo ikikuchokesha tena unaanza ingine, nayo unachoka kabla hujapokea. So zinakuwa zote, hakuna ile inatimizwa. Ni kwa sababu wewe hakuna ile nayo umeamua nitakwama na hii, na ninajua wakati nitakao kwama na hii Mungu atanitimizia. Unaanza ya gari, unaacha ya gari, gari ikuji. Unaanza ya nyumba, nyumba ikuji. Unaanza ya kazi, kazi ikuji. Sasa hata Mungu akiwa mbinguni anachanganyikiwa. Ninaona kweli ulikuwa umeanza, lakini umekamilisha aje? Bwana asifiwe. Umekamilisha na gani? Kwa sababu kuna ile unahitaji kwenda ile mwendo ya kukamilisha. Na ndio Biblia inatuambia kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mwanzo wake kunaweza kuwa na mashida mingi, mwanzo wake kunaweza kuwa na commotion nyingi, lakini pale mwisho ninajua ya kwamba utaona ushindi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuwachange kuacha mambo kama hayakamilika. Ni kwa sababu tuko hapo, kanisa la Mungu tuko hapo. Na ndio unaona ya kwamba kanisa, watu wa Mungu wamejawa na uchungu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati unapoona mmoja ametendewa ama mmoja ombi lake limesikika, ni kwa sababu huyu mtu kama angerudi nyumbani, na kuambia huyo jamaa angelala tu. Nasi kama hatutaenda mbele za Mungu katika kuomba na kusumbua sana, hata yeye ata relax. Lakini huyu hakumpatia nafasi ya kupumzika. Hakumpatia nafasi ya kupumzika. Tupige kelele usiku na mchana. Ujiulize ya kwamba ni nini hii jambo itendeki? Ni nini hii jambo isongi? Makosa inaweza kuwa yangu, makosa ni ya nani? Na sana sana I think makosa inakuanga yetu. Mungu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Na kile chote alisema yeye huwa anakitimiza. Lakini kutimiziwa ni sisi tukafikie tutimiziwe. Bwana asifiwe. Hatuwezi lala na tuseme ya kwamba tunangoja Mungu akatutembelee. Lazima nasi upande wa kwetu tucheze kama sisi, na hapo pengine tungojee Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuarauke kama kanisa, tuombe, tuombe hata ifike mahali hata wewe uone ya kwamba mimi hakika nimeomba, hakika hii jambo nimeombea. Unajua kuna mambo huwa unaombea unasema ya kwamba kweli hii jambo Bwana nimeleta mbele zako, katika ule muda nimeleta mbele zako, ninajua ya kwamba kuna siku ambao nitajua ya kwamba umefika na umenitimizia ile haja ya moyo. Atukuzwe Bwana. Ambia mwenzako acha tuache kuchoka kabla hatujapokea. Ni kwa sababu tuko hapo, kanisa la Mungu, watu wengi tuko hapo. Wewe unachoka hujapokea, huko tu ushachoka. Kwa hivyo ni vizuri tuache kuchoka kabla hatujapokea. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi wewe umechoka? Ni mara ngapi mimi nimechoka na sijapokea?
Na hakujabadilika. Unahitaji kuchoka saa ile unaona kana kwamba kumebadilika. I think wakati huyu jamaa alipewa hii mikate, si ni kurudi nyumbani, alirudi nyumbani. Akaenda akaandalia mgeni wake. Kwa hivyo hakuzidi na kubisha pale, ni kwa sababu haja ya moyo wake ilikuwa imetimizwa. Kwa hivyo angeendelea na kukaa pale. Na sisi tunaondoka kwa Mungu kabla haja ya mioyo haijatimizwa. Unachoka tu, unalala tu. Kuna wakati nilikuwa nafikiria nikasema kama kuna watu wanastahili kukaa maisha ambao watu hawaielewi, ni wale watu wanajua Mungu, ni wale watu wameokoka. Yaani wanapokuangalia hawakuelewi vile mambo wewe unafanya mambo, lakini kwa sababu ya ile hali ya umechoka, kwani ni wao wanatendeangwa, kwani fulani ni yeye tu, wewe hujui, labda yeye halali na wewe unalalanga saa 3 unaamka saa 12, na kuna mtu usiku mzima anakesha pale, anaambia Mungu siondoki mpaka hiyo ukanitimizie Baba, mpaka hiyo ombi ukajibu Baba, mpaka ukanifungulie niingie ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuchukue mfano mwema na huyu rafiki, tujue ya kwamba hakuchoka. Na wewe unachoka, uko na nini? Yeye alijua mimi sina mkate. Yeye alijua ya kwamba mimi nikijaribu kurudi ile nyumbani, yule rafiki yangu analala njaa. Lakini wewe unachoka na hakuna kitu umepokea. Sasa ukichoka na hakuna kitu umepokea, si mambo itakuwa mbaya hata kuliko vile ilivyokuwa imeanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujue ya kwamba wakati wote unapochoka, ujue mambo hata itakuwa worse kuliko vile ilikuwa. Itakuwa mabaya kuliko vile ulikuwa umeanza kuomba. Ukaachia yale maombi katikati. Ukaacha kama hujapokea. Sijui inaitwaje inaitangwaje tunaitangaje? Nikaa unangoja ng'ombe yako isae, na badala isae inapata mtoto hajafikisha siku. Hiyo kaunoka kanaweza kukusaidia. Zikako premature. Hivyo hivyo ndivyo basi inatendeka. Sasa kama umeshika vile nimesema, hivyo ndivyo inatendeka katika maisha yako. Wewe ulikuwa unangoja mtoto ndama hapa katoto. Ng'ombe nayo imefanya nini? Yani imetoa ule mtoto hajamachua. So kale kakitu hata wakati katatoka katatupwa. Na watu wengi tuko hapo. Kwa sababu unasukuma, badala usukume ilete mafanikio, inaleta nini? Touno, uto, tuvitu. Yani ni kitu iwezi tumainiwa, ama ni kitu haina una haja nayo. Hata kakizaliwa ama katoke, si huwa kanatupwa. Kwa sababu hakana haja. Na sisi tuondoke kwa hiyo, tujue ya kwamba tutasukuma mpaka kazaliwe kakiwa na miezi 9. Sikanazaliwa akiwa na miezi 9. Na ikizaliwa ikiwa na miezi 9, uko na matumaini hapo. Unajua ya kwamba kuna siku itakuwa hii ni ng'ombe. Na utatumainia, ni kwa sababu utajua ya kwamba kuna siku nitapata faida kwa hii jambo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha tuache kuchoka wapendwa. Wacha tusichoke. Waambia moyo wako sitachoka kuanzia leo mpaka nipokee. Tuko kanisani tunasikia maujumbe, lakini wewe uko ndani tu. Uko tu, hata kuna labda kuna mwingine hapa anajiuliza, na sasa hii kuomba nimeomba hivyo. Umeomba wapi? Ni wapi umeomba? Haya pastor anasema nini na vile nimeomba? Umeomba wapi? Umeomba wapi kama hujapata? Hivyo umeomba ukafika mahali wewe ukaona ni kana kwamba kuna wale wanapeangwa. Hakuna mtu anapeangwa urahisi. Hakuna ule anaendaga kuokota pale, hakuna. Saa hii mtu akitaka dhahabu na uambiwe hiyo dhahabu iko hapa, si ati utaichukua kwa hizi viti. Lazima utachimba, jasho itakutoka.
Hata wengine wanachimba kiasi ya kwamba wanakufia pale kwa ile mashimo. Kwa hivyo wewe umefika hapo kweli? Eh? Ama umeomba ile ya saa 3 ukalala. Kesho ndio tutaonana na huyo Mungu aniambie kama atanipatia kama hiyo si ati utaonana na yeye. Yeye anangoja asikie kuna mahali kuko na kusumbuliwa. Hata wale walipokea kwa Mungu. Ninataka uwe unasoma maandiko na unafikiria peke yako. Wale ambao walipata miujiza mikali mikali, ule mwanamke, wewe unafikiria Biblia ikituambia kwamba alingusa vazi la Yesu, ilikuwa rahisi hivyo? Na ninajua kabisa huyo mwanamke, hiyo sio mkutano ya kwanza alikuwa ameenda. Hiyo sio ya kwanza. Lakini wewe unataka uombe ya saa 3 mkakutane na huyo Mungu kesho saa 3 lisali moja, hata zilizaa aliishi. Alafu wewe unataka miujiza mikali mikali, itoke wapi? Lazima utangharimika. Ni kwa sababu ninajua yule mwanamke alikuwa anaenda mikutano, anasukumwa, anarudi nyumbani, anasema leo sikungusa hata vazi. Anaenda anasikia ako na huku, anaenda anasikia ya kwamba amefika, anaona kana kwamba hata ule Yesu hawezi fikia. Lakini kuna siku moja ilifika, akangusa ile vazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo situtie nguvu na Yesu, tuendelee. Tujue ya kwamba tuta press on. Na kile unataka kikabadilike, kitabadilika usipochoka. Bwana Yesu awabariki sana. Karibu mchungaji.